Sebana, ikiwa ni siku ya 5 tu ya mwaka 2022, kikubwa ni shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari mbalimbali kama ambavyo zinakuwa zikikufikia katika meza yetu, na sisi vivyo vivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba tunakuletea kila siku menyu ya habari ambazo zimesheheni ukweli, menyu ya habari ambazo zimesheheni uhakika. Na siku ya leo tuna taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Job Justin Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla, watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali ya kwamba hivi ni nani ambaye anaweza kusimamisha nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila siku ya leo nina ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. Katika kanuni za kudumu za Bunge wameweza kuliorodhesha na kulielezea kwa kina swala hilo, na kama ikitokea ni nani ambaye atachukua nafasi yake katika kusikiliza maamuzi. Kama ambavyo tunafahamu, yeye ndiye kiongozi mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa watu wengi wamekuwa wakiuliza swali hilo kutaka kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitatokea endapo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakosea na swala hilo, kama ambavyo siku ya jana limeweza kuzungumziwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikaona si vibaya nikapitia sheria pamoja na kanuni za Bunge ili niweze kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kikatokea kama ikibainika spika ana makosa. Kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge, ambako katika sehemu ya 10 imeeleza kwa kina namna ya kumwondoa spika ama naibu spika madarakani kama ikibainika ya kwamba anakosa. Na katika swala hilo limeelezwa vizuri sana katika kifungu cha 58 sehemu ya kwanza, ambako wanaorodhesha ya kwamba mbunge yoyote atakayetaka kuwasilisha hoja bungeni ya kumwondoa spika madarakani chini ya ibara ya 84 kifungu cha 7d ya katiba atawasilisha taarifa ya maandishi na kusudio hilo kwa katibu akieleza sababu za kutaka kuleta hoja hiyo. Lakini sehemu ya pili wanaeleza ya kwamba mara tu baada ya kupokelewa taarifa ya maandishi ya kusudio la kumwondoa spika kwenye madaraka, katibu atapeleka taarifa hiyo kwenye kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge kwa ajili ya kulijadili. Lakini sehemu ya tatu wanaeleza zaidi ya kwamba endapo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge itaridhia kuwa zipo tuhuma mahususi dhidi ya spika zinazohusu uvunjaji wa masharti ya ibara ya 84 kifungu cha 7 A, B, E, F, G na H ya katiba, sheria na kanuni zinazoongoza shughuli za bunge, basi kamati hiyo itaadhinisha kuwa hoja hiyo ipelekwe bungeni ili iamuliwe. Lakini katika sehemu ya 4 wanaeleza kwamba naibu spika atakalia kiti cha spika wakati wa kujadili hoja za kutaka kumwondoa spika madarakani, na spika atakuwa na haki ya kujitetea wakati wa mjadala. Lakini sehemu ya 5 wanaendelea zaidi na kueleza kwamba spika atakuwa ameondolewa kwenye madaraka endapo zitapigwa kura zisizopungua theluthi mbili ya idadi ya bunge na wabunge wote na kuunga mkono hoja, na uamuzi wa bunge utafanywa kwa kuzingatia kura za siri ambazo zitapigwa. Lakini sehemu ya 6 wanazidi kueleza kwamba spika atahukumiwa anaweza kujiuzulu nafasi yake kwa kutoa maelezo ya kujiuzulu kwake bungeni kabla ya uamuzi juu ya hoja za kumwondoa madarakani. Lakini katika sehemu ya 159 sehemu ya kwanza wanaelezea kwamba utaratibu wa kumwondoa naibu spika madarakani chini ya ibara ya 85, hiyo sio ya muhimu sana, ila zaidi ilikuwa ni sehemu ya kwanza kama ambavyo nimekusogezea kuhusiana na hatma ya spika kuendelea kuwepo katika kiti chake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mujibu wa kanuni kama ambavyo zimeelezwa. Hii ni kutokana na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba rais ana uwezo wa kutengua nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini taarifa hiyo imefafanuliwa na imeelezewa vizuri sana kwa kina kama ambavyo nimekusomea mwanzo mpaka mwisho, na imani kwa sasa umeshafunguliwa akili kuhusiana na kile ambacho unapaswa kukifahamu. Mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio. Siku ya leo tulikuwa na mjadala huu ambao umezuka toka mwaka 2022 umeanza, na nikaona nikufafanulie kwa kina kuhusiana na kanuni pamoja na sheria kama ambavyo zimetufikia katika meza yetu ya habari, na ndivyo ambavyo nimekufafanulia na nimekufahamisha. Mimi nachokuomba tu usisahau kuambia na wenzako kwamba GM Behind the MSC nimekuletea hili. I'm out.